Tuligharamika jamani.
Mligharamika milioni 1 hivi labda hivi, mchafu fulani au labda 500,000 hivi.
Tuligharamika hela ya kutosha.
Kama ngapi sasa?
Ah, we bana, mimi siwezi kusema maana nasikia ni kidogo mimi.
Hauwezi ukasema.
Siwezi kusema ila tuligharamika jamani.
Hela nyingi.
Ah, mpaka mtuonee huruma.
Tuone huruma.
Eh.
Okay. Baada sasa zile gharama zote mmeshafanya, mmemaliza, hamjakaa sawa.
Mvua hiyo.
Mvua hiyo. Ulijisikiaje kwanza baada ya kuona marushe nyingi zimeshatoka hivi mamilioni milioni ngapi hivi maelfu kumi kumi, mvua yenyewe tayari imeshatinga. Alafu tena ile mida yenyewe husika ya watu saa 9 mvua yenyewe hapa. Ulijisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Yaani ukisikia kukereketwa nikasema Mungu amenisaliti.
Ndio wewe. Mungu amekusaliti.
Na alafu Mungu rafiki yangu. Sasa Mungu alinisaliti.
Mungu amekusaliti.
Nikaona basi sawa, haina shida, Mungu kishaamua tuloane, ndio tukaloa hivyo, lakini ni changamoto kwenye kazi.
Na mkakimbia nyote hivi. Kibati mkaja mnakimbia hivi. Au labda mligama sehemu.
Tunakimbia tunaenda wapi? No, so sisi hatukuegama. Tulikaa ili kuwahudumia watu wetu kwa sababu watu wetu walikuwa wako sehemu salama.
Hapo hapo hivyo.
Walikuwa wako sehemu salama kwa sababu pale kulikuwa na zile tent ambazo tulikuwa tumewajengea permanent kwa ajili yao.
Na zile tenti zote zile.
Yaani walikuwa sehemu salama.
Ndio wakaingia mle ndani wote tukakaa mle hivi nasubiri mvua.
Yaani mpaka watu wengine ambao hawakuwa na mialiko walijazana mmo.
Wote humo humo hivyo. Upendo sasa mkaoshea sasa.
Yaani hapo ndo nakwambia mpaka tulishukuru Mungu hamna mtu aliyeroana.
Burudani kwa wote.
Kwa mtu aliyeroana labda ni ajisikie mwenyewe mvua imenyesha akajilowesha peke yake. Lakini kwa sisi watu wetu tulijua kuwa Mungu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Bani, kwa mara nyingine tena mjengoni hapa Graphic Rauli aka Jomore hapa on mic, presenter wako hapa hivi. Na ni Abedi Vichwa Nyumbani. Tuko na sister kama sister hapa hivi. Tunavyomuona. Mimi namfahamu kwa jina la Anna. Nafikiri hiyo sura sio ngeni sana kwako. Umeshamuona kwenye matukio mbalimbali, kwenye movie, wapi huko. Sasa leo bana tunakuja na kitu cha utofauti sana, labda jinsi umemwona hivyo ukasema ah, ndio nilikuwa nataka nisubiri yale majibu yangu na maswali yangu kuhusiana na Anna. Ah, sio hivyo. Wakati mwingine, ila leo tunakuja na kitu kingine kipya sana. Ya, wana kundi lao fulani hivi ambalo walifanya amshamsha hapa Valentine Day licha ya mvua, lakini walifanya vizuri sana hapa. Ah, ndio utakacho kiongelea zaidi tu ni hicho. Sio hayo mengine ambayo vile unayo hivyo ni kuyajua wewe. Ah, hayo na wakati mwingine I think tutakuwa naye kwa wakati mwingine. Graphic Raul Jomore hapa, presenter wako hapa nini Abedi TV. Na tunaona tuko na hapa. Ah, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Harakati zikoje?
Unyama sana.
Za kupendeza.
Salama.
Mbona pendeza sana hivi unaua?
Asante.
Ah, dada.
Asante sana.
Gharama kwanza nywele kwanza bei gani kwanza? Gharama tu nywele kwanza rasta tu yenyewe.
Ya nywele 15.
Ngapi?
15 tu.
15. Pamoja na style, maana hiyo style kali sana hiyo. Anashuka kwa ngapi?
Anasuka 15 ni jumla 30,000.
30,000. Kichwa chenyewe hicho 30,000. Kupendeza gharama, vijana mtaweza. Alafu na jacket nayo bei gani?
Ah, jacket mimi sijui bei, but nimepewa kama gift.
Umepewa kama gift.
Eh.
Si yani hapo hivyo na ni ile siku vile Valentine Day au
Hapana, ile ni kabla.
kabla Valentine Day?
Alafu ina muda sasa hivi miaka 2 hivi.
Miaka 2 hivi. Umepewa gift.
Yeah.
Boyfriend yao?
Hapana.
Nani sasa?
Mtu fulani hivi tu amekaa kwenye box.
Mtu fulani nani? Maana mimi awe siamini kama yani mtu tu wa kawaida tu aje tu rafiki yako wa kike aseme bana ana hii mazingira haya wa kike wewe, siamini hicho kitu.
Amekaa kwenye box.
Huyo ni wa kiume. Tuweke basi wazi. Tuelewe na sasa mazingira.
Yeah, ni wa kiume.
Boyfriend labda anakaa kwenye box.
Ila amekaa kwenye box. Eh.
Ah, na ambao wapo kwenye box tayari hivyo imeshakaa.
Basi ni uelewa wako tu.
Wahenga hivyo wameshatoka naye hivi.
Wahenga waelewi.
Bani. Na Abedi TV hapa, host wako hapa. Sister Anna, peace kali fulani hivi. Anachili. R hapo ndo kwa R1. Ukitaka kumpata mdada simple sana, anaga shida sana. Okay. Tumekuona kwenye kundi, sijui kundi tena ndo nani tena wale upendo nini kwa Kiingereza ndo aje mnasema?
Charity Hour.
Charity Hour. Maana yake kwa Kiswahili si ndio upendo?
Eh, upendo wetu.
Upendo wetu. Ah, nyi watu kama vile wa Charity Hour, upendo wetu. Wewe ndo nani kwenye kundi labda?
Ah, mimi mwenyekiti makamu.
Mwenyekiti makamu. Kwa kuna mwenyekiti, wewe ni makamu na katibu yupo na mweka hazina.
Hapana.
Kwa ni wawili tu.
Kwa wawili tu.
Mwenyekiti na makamu. Ah, nina wasiwasi na hiyo kundi. Kundi katibu hayupo, mweka hazina, mhasibu.
Amna. Hamna.
Kwa nyie wenyewe wakatibu wenyewe Waweka hazina wenyewe.
Yaani sisi ndio kila kitu.
Kwa nini iwe hivyo? Shida nini?
Ya no, tumeamua tu kwa sababu ni cha kwetu, tumeamua kukivaa sisi kama sisi.
Ni cha kwenu. Na lakini huko hivyo na umesema eti ni upendo. Upendo gani ambao vile unao hapo hivyo ni kubagua? Ah, ni sisi wenyewe tu wawili kwa wawili. Upendo gani?
No, sisi ndo tunagawa huo upendo.
Mnagawa kiaje sasa?
Tunahudumia.
Mnahudumia.
Kulingana na hadhi ya upendo wetu na vitu tulivyo target kulingana na upendo wetu tulionao.
Nina wasiwasi na upendo wenu. Upendo unabagua kusema ni sisi wenyewe tu kwenye ngazi. Alafu na kwenye hiyo kundi mpo watu wangapi jumla labda? Wana memba wote.
Wawili.
Wawili tu.
Tuko wawili.
Kwa ni kundi ya watu wawili, mwenyekiti na makamu wake, na hao hao na ndio wanamemba wenyewe hao hao.
Yaani ndio sisi hao.
Ah. Mashabiki ni wangapi?
Ah, mashabiki tumefanikiwa kupata mashabiki wengi.
Mashabiki ni wengi.
Ya, ni wengi kiasi fulani hivi.
Kiasi fulani.
Nashukuru.
Mashabiki hao.
Yeah.
Sasa mpaka na mimi hapa hivi nataka niwe shabiki wenu Graphic kama vile Rauli. Nataka hapa niwe shabiki wa upendo. Nafanyaje labda na mimi hivyo na nipendwe sasa?
Karibu tu kwenye upendo wetu kwa sababu kuwa mshabiki ni kufurahia na kitu ambacho mwenzako anakifanya.
Vigezo na masharti?
Kuzingatiwa tu, hamna kitu.
Kama vipi sasa? Vigezo vyenyewe ni vipi?
Sisi kama kutusupport.
Kwa support
yako ni kwanza ule umuhimu wako kuja kwetu.
Umuhimu.
Kuna ni kutuchangia kile ambacho sisi tuko nacho.
Kuchangia kama nini labda
kama bosi wetu. Yaani kama for example party. Kwa sababu sasa hivi kuna maandalizi ya party zinakuja. Kuna zile party unakuja pale unasherehekea pamoja na wenzako. Tayari kwetu umekuwa ni supporter wetu. Na umekuwa mwanafamilia wetu.
Mwanafamilia. Familia tu ni wa nje nje lakini sio wa ndani. Wa ndani ni wawili tu peke yao.
Yeah, sasa sio kila kitu watu wana manage wote. Lazima kuna wale ambao wanatakiwa wa manage kitu fulani.
Labda hapo hivyo na tutarajia hapo baadaye kundi vile nakuja pata watu kama vile ni watu 50. Kwa hivyo majukumu yatakuwa mengi hivyo natumaini hivyo na mtaongeza watu kwenye kamati yenu. Au labda mtabaki wenyewe tu mnakula tu roda wenyewe tu.
No, inategemeana na ukubwa wa kitu ambacho tunakifanya.
Ukubwa wa kitu.
Yeah, na pia inategemeana na mapokezi ya watu.
Mapokezi ya watu. Sasa hivi hapa hivi mmeshasema mashabiki wameshakuwa wengi, wameendelea kujazana, kwa mapokezi yanazidi kuwa mengi.
Yeah, hiyo inategemeana.
Kwa hapo Okay, baadaye hapo hivyo na tunatarajia kamati mtazidi kuboresha.
kuongeza sasa.
Maana mimi yangu nisikie kuna huyu na ila upendo wa watu wawili, burudani kwa wote. Lakini burudani nyambo inabeba tu na watu wawili tu kichwani hivi hivi na tupo watu kama vile tu ni 50 afu wawili tu wanabeba. Ah, nyie mna siri na hiyo kundi yenu.
Ila kwenye msafara hapakosagi kiongozi.
Sawa, licha kwamba kuwa na kiongozi, katibu lazima awepo, mzee vile wa mipango, sijui mweka hazina awepo, mhasibu. Vyote mnabeba watu wawili afu mnasema upendo, burudani kwa wote. Burudani gani ya watu wawili?
Hapana, sisi tunaimudu hiyo nafasi kwetu ni kawaida sana, tunaiweza.
Mnaiweza nyinyi kama nyinyi.
Tunaiweza sana.
Nina wasiwasi na hiyo na huo upendo wenu. Okay. Direct ile acha kwanza hapo na tuzungumzie kwenye tukio ambalo mlienda hapo ni kuliandaa tariki 14 mwezi wa pili. Ilikuwa maeneo ya pale tunazoea kupaita miti mingi. O ya tatu pale vile. Yes. Maoni yenu kwanza yalikuwa ni yapi kwa kuandaa ile nani location vile ile sherehe vile tuseme? Mlikuwa na maoni gani kuandaa?
Kwanza kikawaida tutaka tuoneshe mazingira ambayo yako tofauti.
Mazingira kama yapi?
Kwa sababu sisi tulifanya kitu cha tofauti kambini. Tulitengeneza mazingira fulani hivi ambayo tuliona kwetu ni sahihi. Na ilifanyika kwa ubora, tukashukuru. Watu mapokezi yalikuwa ni mazuri. Japokuwa changamoto ilikuwa ni mvua, lakini Mungu alisaidia kwa asilimia kubwa. Tuliwaridhisha watu ambao tuliwaalika. Japokuwa hawawezi wakaridhika sana kwa sababu ya tope nazo zilisaidia kuharibu sherehe, lakini sherehe bado ilikuwa fana na ilikuwa imependeza.
Okay, labda kwanza hapo hivyo ningelirudi nyuma kidogo sana. Tuseme kati yako wewe na huyo mwenyekiti, nani ambaye vile aliyekuwaga ni wa kwanza kabisa yani kwa kusema mimi nina wazo fulani, nilala vile tu na nikaota tutengeneze kundi fulani hivi, mbeba maono yani labda alikuwa ni
Sote tulikuwa beba maono kwa sababu
kwa limoja. Maono gani na kujiaga watu Okay.
nisikilize, listen. Kwenye yale maono yetu kila mmoja alikuwa na upande wake.
Okay.
Ina maana yeye zaidi sana kitu ambacho anaweza zaidi sana yeye anaweza masuala ya location.
Anajua sana kuandaa location.
Anajua kumudu sana mazingira.
Yaani yeye ndo anaweza. Yaani hapo hapo kwenye mazingira, kudesign vitu, yeye ndo anaweza sana. Kwa hiyo haya mengine yaliyofanyika huku nje yalikuwa ni mawazo yangu. Ila mengine mengi alifanya yeye kwenye wazo moja. Yalikuwa mawazo mawili akapatikana wazo moja.
Okay. Mimi nazungumzia yani uanzilishi wa hii kundi, yani aliyelala akaamka akasema bana wewe, naona tufanye kitu fulani, amsha fulani, upendo sijui nini, burudani kwa wote. Yani mwanzilishi namba moja, mbeba maono, and then ndo akamshirikisha mwenzie. Ni yupi? Ndo mimi nauliza kati ya Anna na huyo mwingine.
Ni yeye.
Ni yeye. Ndo nani?
Madai.
Mr. Madai. Baadaye ndo akakuona na wewe. Kwa nini tu alikuona wewe? Hajatuona sisi hapa kama vile mimi hapa Rauli Graphic hapa mtanashati hapa.
No, hichi kitu tulikipropose pamoja. Tulikaa pamoja tukakifikiria, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na mawazo yangu ambayo yalikuwa ni chanya, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kuhusiana na nini, zile t-shirt za Valentine Day, tukusanye hela tufanye turangue t-shirt tu tunauza kwa ajili ya kufanyaje, kuingiza ile benefit ambayo tunaitafuta.
T-shirt Okay.
Nikasema ni sawa, lakini tufikirie kwanza masuala nini ya mazingira.
Ya mazingira.
Ya, nikaona ni kweli iko sawa, kwa sababu tuliangalia upepo wa kambini na t-shirt zilikuwa ni nyingi. Kambini ilikuwa t-shirt nyingi, kwa nikaona tutakuwa down kwenye masuala ya t-shirt.
Sawa.
Hebu tuingie huko aliposema yeye.
Kwa hiyo ndo kwenye mlipoanzia ndani na ndo mkaja hapa.
Yeah.
Always nakuona wewe na Madai sijui. Na ndio hivyo Madai?
Madai.
Madai.
Mr. Madai.
Mimi na wasiwasi naye. Umesikia kwa mtu Madai anadaiwa sana.
Ana kama jina la kudaiwa hilo.
Madai ana madai huyu. Huyu anadaiwa huyu.
Yeah.
Aseme hilo deni alikulaga nani? Siku hizo watu wanapigwa radi, si mchezo. Madai anadaiwa. Sasa tayari hivyo nimesha unaona sana na Madai mara huku Charity mpo kwenye movie kule sijui mpo. Kwa nini Madai always ana?
Kwanza Madai ni shemeji yangu. Yaani amemuoa dada yangu.
Hey.
Unaona? Alafu tena kwenye tuangalia masuala sanaa ya. Ni partner wangu sana. Yaani ni mtu ambaye tunashare vitu vingi hata kwenye mawazo. Pia ni director wangu. Yeah.
Kwa hiyo mimi hapo hivyo tu kwa upande wangu niseme in short, sababu ya Madai kukuweka kipaumbele ushemeji kwanza.
Hapana.
Mwingine anakuja baadaye.
Kwanza akili zetu zimefanana. Hicho ndio cha kwanza.
Zimeendana. Kwa sasa hapo hivyo na niulize wewe na Madai hivyo na mlianza vile kisha yeye vile ni kumoa sister au kabla?
Ni baada ya kumoa sister ndo tulijuana.
Umeona sasa? Baada ya kumoa.
Yeah, ndo tulijuana.
Kwa shemeji unachangia sasa.
Inawezekana.
Ndio hivyo. Madai kila siku ana. Labda na mimi hapa hivyo nimlete sister wako kwa muoe na mimi niwe hapo hivyo ni partner wake, maana wewe umekuwa partner wake kisa sana ushemeji.
Afanyaje?
Tamleta na mimi wa kwangu, dadangu na mimi amuoe wewe Madai mwenyewe amuoe. Ili kwamba na mimi niwe karibu yake sana. Sasa dadako tayari amesha enjoy. Yaani kwanza anachika kwanza, wengine unaingia kwenye nafasi. Always wewe.
Sasa Unazungumzia hapo.
Kwa vile ni shemeji wako. Basi poa. Kwenye sherehe yenyewe ya Valentine Day yenyewe vile. Labda hivyo tutakapo hivyo ni kujua direct. Gharama labda hapo hivyo unaweza jua vile ilikuwa ni ngapi? Yaani kwa kuandaa mazingira yote yale hivi.
Tuligharamika jamani.
Mligharamika. Milioni 1 hivi labda hivi, uchafu fulani. Au labda 500,000 hivi.
Tuligharamika hela ya kutosha.
Kama ngapi sasa?
Wewe bana, mimi siwezi kusema, maana nasikia ni kidogo mimi.
Hauwezi ukasema.
Siwezi kusema ila tuligharamika jamani.
Hela nyingi.
Mpaka mtuonee huruma.
Tuonee huruma. Okay. Baada ya sasa zile gharama zote mmeshafanya, mmemaliza, hamjakaa sawa.
Mvua hiyo.
Mvua hiyo. Ulijisikiaje kwanza baada ya kuona marusha nyingi zimeshatoka hivi mamilioni milioni ngapi hivi maelfu kumi kumi, mvua yenyewe tayari imeshatinga. Alafu tena ile mida yenyewe husika ya watu saa 9 mvua yenyewe hapa. Ulijisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Yaani ukisikia ukereketwa.
Ndio wewe.
Nikasema Mungu amenisaliti.
Mungu amekusaliti.
Na Mungu rafiki yangu. Sasa Mungu alinisaliti.
Mungu amekusaliti.
Nikaona basi sawa, haina shida, Mungu kishaamua tuloane, ndio tukaloa hivyo, lakini kwenye kazi.
na mkakimbia nyote Kibati mkaja mnakimbia hivi. Au labda mligama sehemu.
No, so sisi hatukuegama. Tulikaa ili kuwahudumia watu wetu kwa sababu watoto walikuwa wako sehemu salama.
Hapo hapo hivyo.
Walikuwa wako sehemu salama kwa sababu pale kulikuwa na zile tent.
Ambazo tulikuwa tumewajengea permanent kwa ajili yao.
Na zile tenti zote zile.
Yaani walikuwa sehemu salama.
Ndio wakaingia mle ndani wote, tukakaa mle hivi nasubiri mvua.
Yaani Mpaka watu wengine ambao hawakuwa na mialiko Walijazana humo.
wote humo humo hivyo. Upendo sasa mkaushare sasa.
Yaani hapo ndo nakwambia Mpaka tulishukuru Mungu hamna mtu aliyeroana.
burudani kwa wote.
Kwa mtu aliyeroana labda ni ajisikie mwenyewe mvua imenyesha akajilowesha peke yake. Lakini kwa sisi watu wetu tulijua kuwa Mungu tuliwahifadhi ya kutosha.
Licha kwamba vile ya hifadhi, ila mvua iliwaboa sana. Baada sasa kurudi sasa nyumbani, ule muda sasa vile sasa kurudi nyumbani, bala sasa la tope ilikuweje njiani sasa? Kipindi mnarudi vyote na matenti sijui ambavyo mlibeba maredio nini, ule mzigo wote sasa.
Mzigo ni kawaida, sisi tunashukuru Mungu kwa sababu kule nani maeneo ambayo tulikuwepo, kwanza kulikuwa hamna tope. Kulikuwa majani majani, kwa maji ndio kidogo alitaka kutusumbua, ilikuwa ni mengi. Lakini tujitahidi kwa sababu tulikuwa na support ya ndugu zetu au kuna vijana ambao walitusaidia.
Ndio wakaja na nyinyi sasa hadi.
Ya, walitusaidia vitu vingi kabisa wale, yani wale vijana, pongezi ziende kwao. Mungu awajalie.
Upendo.
Yani daima.
Burudani kwa wote.
Yani.
Okay, sasa tayari vile ile imeshapita licha kwamba ya changamoto na mambo mengine. Basi sisi wengine hivi na tunakaa tusubiri lini basi nyingine, maana sisi wengine hivi tayari hivi mmeshatupatia hamu. Matenti yalikuwepo, si ndo raha yote nyingine naisubiri itakuwa lini, labda hivyo au mwezi gani?
Tutawatangazia.
Bado
kwa sababu hii shughuli bado nyingi.
Shughuli bado nyingi.
Tena za kutosha. Alafu tumejipanga. Tena tumejipanga kwa kishindo. Kwenye subirini tutawapa tarehe, tutatangaza, tutawajuza, mjue tarehe fulani, siku fulani tunaanza jambo letu.
Na mwezi.
Soon tu hapa. Yaani kwanza ikiwezekana hata mwezi huu tunaweza tukafanya.
Basi na mimi nipo, Rauli niko hapa.
Karibu.
Nipigie hata simu sasa.
Karibu, usijali.
Shida kijana unazingua sana.
Karibu, maeneo ni yale yale.
Miti mingi kule.
Kule kule. Mazingira tutaboresha zaidi.
Na usalama vipi? Usalama wa kule.
Upo. Tena usalama upo, tena usalama yani usalama
kweli.
Na kitu kinaharibika.
Okay. Basi sawa. Kila laheri sana kwa cause mmeleta amshamsha nzuri sana kwa vijana, na sijui kuhusu hivyo na kujiunga kwenye kundi au bado mngali wenyewe bebe bebe kwanza mtu na shemeji yake hata tukaingilia mazingira. Hebu kwa nendeni kwanza huko. Sisi wengine tutakuwa tunakuja baadaye. Kadi zenu hapo hivyo na vipi? Kadi vile za michango na hela hivyo na tunatoa au labda ni upendo, burudani kwa wote. Tunakuja zetu tunakula zetu ni burudani vya bure.
Kwa
Au labda kutakuwepo na kadi za michango.
Mipango zaidi kutakuwa na kadi za michango ambazo zitakuwa zinafanya kazi, lakini kwenye yale masuala ya vinywaji, vyakula nini, unaleta tu hela yako kawaida. Unakuwa unanunulia tu pale.
Hela kawaida.
Yaani unaleta hela pembeni kwa ajili, yani pale tunakuhifadhi nafasi namna utakavyoenjoy muziki nini, burudani zingine.
600 napata zangu hapo hivi tu mtangawizi.
Yaani ni wewe sasa, yani ukitaka unachukua vitu, chips zitakuwepo, soda, bia, Soda za machupa, yani utakachokitaka wewe.
Wapi? Wapi chips? Wapi?
Kulingana na wewe mwenyewe unataka nini, vyote vitakuwepo.
Kitimoto vipi? Maana mimi ndo shabiki namba moja hapo.
Hapo kwenye kitimoto utakuwa kidogo na kipengele kwa sababu si unajua wenzetu kuna madini tofauti. Na uaminifu pale kwenye kitimoto utakuwa ni kidogo unashuka kwa sababu ile ni burudani kwa wote. Na hatutaki kumtenga mtu.
Mbuzi basi, nyama mbuzi basi, tueleweke.
Hapo inaeleweka. Sababu si watakaochinja kule si ndugu zao.
Ndugu zao. Basi bwana we, basi tuendelee hapo hivyo, ni kutarajia ni kuona sherehe nyingine hapo baadaye. Tunakaa kwa makini jamani, msije mkanisahau, maana kwa story hapo fupi tunaweza kuona letu kama ningelikuwepo hivi, yani mazingira sielewi hivi bani. Tusikuchoshe sana, maana dada tunaona tayari simu zinaanza kuingia, ni yetu tajiri ni hivi tu, nikupandisha nikusoma tu message na kujibu. Bani, hatuna mengi sana, licha kwamba tumeshaongea mengi sana, lakini tuwashukuru sana. Kwa wakati mwingine tutakuja hivyo ni kuwatafuta muda ambao vile mtakao vile mmeshaandaa hiyo tukio nyingine ya pili. Natumaini tutakuwa tupo wote. Unawaambiaje basi watazamaji wa Abedi TV, neno moja kwao?
Kwanza nawapenda.
Na sisi tunakupenda pia bana.
Alafu pia karibuni sana na endeleeni kushare vipindi vyetu. Najua kuna mengi mazuri yanakuja, bila kutufuatilia hamwezi mkajua mambo mengi yanapatikana hapa kambini na hata nje ya kambi. Karibuni na mtusaidie kusubscribe, kulike na kushare, pia comment ziwepo kwa ajili ya kuboresha zaidi. Karibu.
Oh, Jamani, natamani tuendelee lakini muda wenyewe ndo kama hivyo, muda wenyewe umekuwa
Ya, muda unaisha.
Mpenzi wa Abedi TV, ni Graphic hapa na tulikuwa naye Anna Peace kama Peace amesema kwanza gharama kichwa hapo ni 30,000, kaa mbali na hiyo. Basi poa. Kwa wakati mwingine tutakuja kuonana tupige nao story cause background bado zingali nyingi, tutakwenda kuzifuatilia na ambazo ungetamani ni kuzijua kuhusu yeye, maana mengi sana yanamhusu dada hapa. Dada mmoja makini sana huyu. Usipomjua huyo na hata mama yako basi haumjui.
Abedi TV.